Mi binafsi ni mshabiki wa Apostle Kapola. Kapola na mke wake, mi hata watoto wangu wanasali kwake. Ni mtu ambaye ameweza kuteka vijana, ameweza kuteka na kuichambua Biblia kwa njia yake nzuri. Unajua kila mmoja anaichambua Biblia kwa kufikisha message ya watu kuwa na imani. Na imani inatafutwa kwa njia yoyote ile. Yoyote ile. Ili mradi umtambue Mungu. Sasa mke wa Apostle Kapola amewapa siri kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa sisi kule kwenye dini leo maana nisome na vipengele kidogo. Tunasema kwamba kutoa ushuhuda kwa Wakristo, ushuhuda ni silaha. Sasa mke wa Apostle katoa ushuhuda kwa Wakristo, kutoa ushuhuda ni silaha. Sasa mke wa Apostle katoa ushuhuda, nyie mashetani mnakataa. Sisi Wakristo tunasema kutoa ushuhuda ni silaha. Lakini kuna kipengele kimoja, mimi huwa nasoma soma sana Biblia, najaribu kusoma Biblia sana. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Tukaenda mbali zaidi. Sasa kama pastor mwenyewe, pastor kasema yeye tajiri, nyie mnaumia nini? Nani duniani hapa kaja kuwa maskini? Mishipa imewatoka. Nani duniani hapa kaja kuwa maskini? Wote tumezaliwa tukimtegemea Mungu mbele ili tufanikishe milo mitatu na ikiwezekana kuwa zaidi. Sasa mtu kajisemea bwana mimi tajiri, macho yamewatoka. Haiwezekani.